Shirika la ndege la Uswizi Edelweiss limezindua safari zake moja kwa moja kutoka Uswizi kwenda visiwani Zanzibar, ambapo jumla ya abiria 110 wamewasili visiwani humo. Ndege hiyo aina ya Airbus A343 imetua katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Amani Abeid Karume na kupokelewa na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mapokezi ya ndege hiyo, mkurugenzi mipango na maendeleo ya utalii Zanzibar, Adue Makame, amesema kuwa ujio wa ndege hiyo kutafungua fursa ya utalii na ajira kwa vijana.
Ujio wa ndege nasi hii kwa sababu inajipanga kuja mara mbili kwa wiki. Kwa sasa tunaanza nayo, lakini katika ratiba zijazo ina maana itakuja mara mbili kwa wiki. Kwa hivyo tunatarajia kupata wageni wengi, na tatizo la ajira Zanzibar tunatarajia kwamba litaweza kuondoka kwa kiasi.
Aidha, ameeleza kuwa hali ya utalii kwa sasa visiwani humo inaendelea vizuri licha ya kuwa dunia inakabiliwa na changamoto ya korona.
Soko la utalii kutokana na maradhi ya korona yalokuwepo, lakini lilikuwa liko chini, lakini kwa sasa alhamdulillah kwa Zanzibar tayari milango imefunguka. Hata na nchi za wenzetu zinashangaa kwa kuwa tayari Zanzibar tunapata wageni mara kwa mara.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi viwanja vya ndege Hamdani Omar Makame amesema kuwa ujio wa ndege hiyo unafungua milango ya usafiri kwa wananchi hususan watalii.
Lengo ilikuwa ni lile lile ambalo tunalijua wote, ni kutanua wigo na wingi wa milango ya kuingia kwa ajili ya huduma za wananchi na hasa kunako sekta ya utalii. Leo ndugu zetu hawa wamefika na ni safari yao ya mwanzo hii, wamekuja kwa ajili ya kulikamilisha hilo.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka ubalozi wa Uswizi nchini Pasco amepongeza hatua ya shirika la ndege la Uswizi kuunganisha safari zake kutoka Uswizi na Tanzania.
On behalf of the Swiss Embassy, I'd like to express our thankful to Lufthansa Group, to Swiss and Edelweiss Airlines to re-establish this link between Tanzania and Switzerland. Tanzania is a dream destination for so many Swiss tourists that like to come and just stay on the beautiful beaches of Zanzibar and discover the cultural heritage of this island.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.